Bwana asifiwe. Nataka kabla sijaendelea nikupee prayer items zile tutakuwa tunaombea this week. Nataka nikupee prayer items zile tutakuwa tunaombea this week. Ambia mtu this is a that week. Tutakuwa tunaomba power, tupate breakthrough, Mungu atupe establishment ili tuweze kuovercome. Na kwa hivyo theme yetu itakuwa spiritual authority and victory. Spiritual authority and victory. Prayer points zile tutakuwa nazo, tutaomba Mungu atupe breakthrough katika yale mambo tunafanya mwaka huu wote. Tutaomba namna gani? We will break negative circles and limitations. Umeandika point number 1. We break negative circles and limitations. Hizo vitu huwa zina happen kwetu na sio kwa familia ya moja katikati yetu, ni almost kwa kila mmoja. Kuna kuanga na limitations, kuna kuanga na kukaa mahala pamoja. There are circles ambazo sio positive, ni negative. Mtu anashika mtu mwezi wa kwanza wa 2025, mwezi wa kwanza 2026 mtu mwingine anakufa. Hizo ni circles tunahitaji ku break in the name of Jesus. Mtu aseme amen. Hallelujah. Point number 2. Point number 2. Tutaombea, pray for spiritual strength. Pray for spiritual strength. Upate nguvu za kiungu. Upate nguvu za kiungu. Na nataka kuongezea, tunapopata nguvu za kiungu, usiwe mtu wa kupata nguvu tu wakati tunaomba. Upersist, hizo nguvu zikae ndani yako. Bwana asifiwe. Biblia inasema kuna pepo zingine ambazo haziwezi enda bila kuomba na kufunga. Nataka uelewe, si kila wakati pepo zinaenda kwa sababu ya kuomba na kufunga, lakini tunahitaji tukae na nguvu za Bwana hata wakati hatuombi na tufungi. Wakati tunatembea, tutembee na nguvu za Bwana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu anapoleta spiritual strength, tunataka tukae na hizi nguvu, tukae na hizi nguvu zisikuja wakati huu na kesho tembee ukiwa empty. Tunataka tutembee na hizi nguvu. Tukiwa shuleni tutembee na nguvu, tukiwa kazini tutembee na nguvu, tukiwa kwa biashara zetu tuwe na nguvu. Praise the name of the Lord. Tunahitaji nguvu. Glory to God. Point number 3. Tunataka tuombe Mungu wa Israeli. We declare victory over battles assigned against us this year. There are battles that are assigned against us this year. Lakini tunahitaji tuombe so that God may give us breakthrough. Kile kuzimu alikuwa amepanga concerning your life, concerning your family, concerning your business. Unapoomba unaanza ku break those powers of darkness, plans of the enemy, na tunaondoa. Bwana Yesu asifiwe. So this week tutaomba pia Mungu atupe Point number 4. Tutaomba Mungu atupe tuimarike. Establishment God's purpose permanently. God to establish his purpose in our lives permanently. Bwana asifiwe. Masikia nimesema nini? Kuna makusudio ya Mungu ambao Mungu alikusudia kuhusu kila mtu, na tunataka Mungu aidhirishe kwetu, na isiwe tu ya muda wakati huo, iendelee kukaa pale ndani yetu, iendelee kufanya kazi.
Amen.
Maana mtu akijua makusudio ya Mungu, hautakuwa mtu wa kupelekwa na upepo wa kila aina. Utatembea ukijua this is my office na nitakaa hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi ondolewa kwa ofisi yako na maneno ya watu, maana unajua this is my office.
Amen.
Hallelujah. These are the verses ambazo tutakuwa tunaomba tukipitia. In the book of Daniel chapter number 10 verse 12 through 13. Daniel 10, 12 through 13. Ninaomba mtu atusomee haraka kwa nguvu ili at least tuelewe tunaomba tukitumia hiyo verse kwa nini? Kwa zile points tuko nazo. Who is reading number 10, number 12 through 13? I'm waiting for you, Joel.
Biblia inasema Daniel chapter 10 verse 12 to 13. Inasema, then he said, "Don't be afraid, Daniel. Since the first day you began to pray for understanding and to humble yourself before your God, your request has been heard in heaven. I have come in answer to your prayer. But for 21 days, the spirit prince of the kingdom of Persia blocked my way. Then Michael, one of the archangels, came to help me, and I left him there with the spirit prince of the kingdom of Persia."
Amen. Bwana asifiwe. Many times tunauliza ni kwa nini tunakosa kupata jawabu. This is our high time kuelewa. The first day Danieli aliomba, Mungu alijibu maombi yake, lakini kukawa na utawala ukazuia maombi yake. Na this is a report kwa kila mmoja, wale ambao tunaendelea na kuomba ya kwamba lazima tupate breakthrough after 21 days.
Amen. Amen.
Am I talking to somebody?
Amen.
Hii hatuta request, lazima tupate breakthrough.
Amen.
All barriers gonna give way in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Another scripture in the book of Matthew, chapter number 17, verse number 21. The reason why tunaomba, Biblia inasema some demons, power zingine, maufalme zingine haziwezi zikaondoka bila kuomba na kufunga.
Amen.
And so my prayer is that God, through prayer and fasting, God to release power, God to release power.
Amen.
Tupate nguvu za kuendelea.
Amen.
Hallelujah. Isaiah 58 verse number 6. Isaiah 58 verse number 6 is about the true fasting. True fasting that it breaks the yoke.
True fasting that breaks the yoke. Tunafungua watu namna gani? Wakati tunafunga, tunabeba mali yetu, tunapatia wale ambao wana chakula, tunawapea. That is fasting, true fasting.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. So this week prepare something. Lete katika nyumba la Bwana. We want to bless men, we want to bless women. Hello? Because true fasting ni wakati sisi tunaomba, tunatembea, tunapea wale ambao wana, tunawapea chakula.
Amen.
Bwana asifiwe. Fanya hivi mtu. Christians wanajua neno lakini matendo haikuangi. Waislamu wanatushinda. Wakati wanamaliza fasting wanakula na watu. Amen. Fanya hivyo mtu. Wanakula na nani? Na watu. Ni kwa nini? Maana wakati mtu anafunga na kuomba anakuanga na power, na ndio baadhi ya wengi wakikula hiyo chakula wanakuwa Waislamu direct bila kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Na sisi tunastahili kuwa wise wakati tunaomba pia to win souls to the kingdom in Jesus name. Hallelujah. Zechariah chapter number 4 verse number 6. Zechariah chapter number 4 verse number 6. When I was praying this week, the Spirit of the Lord spoke to me concerning this verse. Biblia inasema, not by power, neither by mighty, but by my spirit, says the Lord of hosts. Bwana asifiwe. Nataka ujue, for us to overcome, kuwa mtu anaweza kuomba 21 days for sure, sio kwa nguvu, sio kwa uweza, lakini kwa Roho wa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Hakuna mwanaume ama mama ako na nguvu za kuomba 21 days, lakini through the power, through the Spirit of the Lord ametuwezesha and we are going to overcome.
Amen.
Bwana asifiwe. Nataka kudeclare kitu before niendelee. Huenda ikawa huku tujoin tukianza, huenda ikawa second week hukuomba, you can join us, tumalize na wewe.
Amen.
Mbona msemi amen?
Amen.
You can join us, tumalize na wewe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hakuna siku ambaye itakuwa ya furaha kama siku ya mwisho. Amen.
Amen.
Biblia inasema afadhali mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Haleluya. Na kwa hivyo nataka kila mmoja atujoin, tumalize pamoja.
Amen. Amen.
Tumesema hatuweki masharti ati lazima uombe ukauke ukose kukunywa kitu. Enda upange vile utaomba. Najua Roho wa Bwana atakusaidia.
Amen.
Lakini join prayer and fasting.
Amen.
My prayer is on Sunday, kila mmoja awe ndani.
Amen.
Bwana asifiwe. Ili tukimaliza pamoja, at least Bwana akianza kunena na sisi usiachwe, uwe ndani.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. So nimepeana those prayer points kwa kila mmoja, na wakati tutakuwa tunakutana, tutakuwa na prayer of declaration. Hello? Utakuwa unakuja una declare Whatever God has purposed concerning me this year, it will come to pass in Jesus' name. Na Mungu atasikia, na Mungu wetu ni mwaminifu. Hallelujah. The reason why nataka kuencourage mtu at a time like this ni kwamba masikio ya Mungu wetu sio mazito, mkono wake sio mfupi. Kuna kitu kinazuianga hizo vitu. Haleluya. Kuna kitu kinazuia mkono wa Bwana, kuna kitu kinafanya Mungu asisikie maombi yetu. In the book of Isaiah 59 verse 1 and 2. The reason why saa hii hata tukiitana Mungu anashuka, maana kila mtu ametubu dhambi zake. Amen. Hakuna uovu, hakuna dhambi. Na kwa hivyo when we call upon his name, he comes down, alafu ana minister to the saints. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu usiachwe this time. Haya, ambia mtu prayer item ya mwisho. Prayer item ya mwisho. Hii nitasoma speed, maana hii tulianza nayo, na nataka kila mmoja aweke hao watoto kwa list, na ukikosa kusikia speed yangu utauliza aliye karibu na wewe, ambao ako boarding, ako primary. Tunataka tuombee hao watoto na tunataka tuwaweke kwa list kila wakati, tuwe tunawakumbuka. Ambia mtu tafadhali ombea hao watoto. Hatuna haja ya kuja kuombea watoto wakati wameatakiwa na mapepo.
Amen. Amen.
Wakati walilala, adui alikuja akapanda magugu katikati ya ngano. Wakati walikosa kujua, wakati walilala, mama akalala mzuri, mwingine akalalia mtoto wake akaua, yule mwingine akiwa amelala akapandilishiwa. Ambia mtu usilale. Hatutaki tupandilishiwe watoto wetu. Tunataka ule mtoto alienda shule arudi. Ah, glory to God. Hatutaki kupandilishiwa watoto wetu. We have to be awake. We have to be alert in Jesus' name. Ili hao watoto, mtoto mzuri kama Esther anaenda shule na tukilala anarudi akiwa sio Esther. We have to be awake in Jesus' name. Bwana asifiwe. Tunataka hao watoto wakienda shuleni wawe watoto wanajulikana they are born again. Amen moja. Why you quiet? Tunataka hao watoto wawe kielelezo kwa hizo shule wanasomea. Tunataka hao watoto hata walimu wajue hao watoto ni tofauti na wale wengine ambao wana organize strike kule mashuleni. Bwana Yesu asifiwe. So remember hao watoto wote na unawakumbuka, hatuwaachi. Intercessory, hao watoto tutakuwa tunawaombea kwa majina mpaka warudi. Amen. Inua mkono usema mpaka wamalize shule, na tuhakikishe wameingia kazi in Jesus name. Hatuwaachi. I have revelation, hatuwaachi hao watoto. Tumechoka kwa sababu ya kulala na tukabadilishiwa watoto. Watoto wazuri walitoka hapa wakiwa wazuri, tunaona wanarudi wakiwa vichwa ngumu kwa sababu ya wazazi kufanya nini? Kulala. Lazima tuamuke in Jesus name. Bwana asifiwe. Amen. Nataka nisome few scriptures then niombe na nimalize. Leo nataka nizungumzie kwa ufupi sana kuhusu imani, maana tunaendelea na kuomba, na Biblia inasema in the book of Hebrews chapter number 11 and verse number 6 that And without faith it is impossible to please God. Without faith it is impossible to please God. Those who come, those who go to Jehovah must believe that he is, and he is a rewarder of those who seek him diligently. Bwana asifiwe. Now, sisi tunatafuta Mungu, lakini tunaambiwa bila imani hatuwezi tukapendeza nani? Glory to God. Inua mkono. Bila imani hatuwezi tukapendeza nani? Imagine mtoto mzuri kama Fiki anasukuma mama yake akuye kanisa sababu ya foundation. Situombee watoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata akiwa amechoka kwa sababu ya mtoto, anaamuka, anaharakishwa, anakuja kanisani. Tunahitaji imani tukiomba. Ambia mtu tunahitaji imani. Tunahitaji kuita vitu vile Mungu anaziita. Unaweza sema amen? Tunahitaji tutoke level ya mawazo yetu, ya elimu yetu, na kila mtu akili yake ikombolewe. Amen. Biblia inasema don't be conformed to this world, but be ye renewed in your mind. Let your mind be renewed by the word of God. Soma neno la Mungu, akili yako ifanywe kuwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na neno la Mungu ukiomba. Soma scripture. Hatuna sheria ya kufunga macho. Tembea na maandiko, fungua Biblia, amisha hiyo verse, ingia ndani ya moyo wako ukiomba. Bwana asifiwe. Na unapoihamisha na kuiweka hapa kila wakati, mtumishi wa Mungu Joshua anaambiwa na hiki kitabu cha Torati kisitoke kinywani mwako, tafakari usiku na mchana. Unapotembea usiku, tafakari neno la Mungu. Unapotembea mchana, tafakari neno la Mungu. Bila imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Saidia mtu mwambie, bila neno hatuwezi tukampendeza Mungu. Imani ni nini? Faith is substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Na kwa hivyo mtu ambaye ako na imani anasimama anasema, I know leo haijatendeka, lakini ninajua imetendeka.
Amen.
Katika ulimwengu wa kiasili sioni, lakini katika ulimwengu wa kiroho ninaona. Na ndio ninaombea kila mmoja afunguke macho ya ndani ili aanze kuona vitu vile Mungu huwa anaona.
Amen.
Bwana asifiwe. Una haja ya kung'ang'ana na elimu yako, una haja ya kusimama na kutangaza. Mungu akisema nimebarikiwa, ni ukweli, hata sina 20 bob, lakini nimebarikiwa. Glory to God. Unapoendelea na kudeclare ya kwamba umebarikiwa, Mungu wa Israeli anasema in the book of Hebrews, kuna watu ambao wanaitwa heroes of faith, wazee wa imani ambao waliamini Mungu, wakaamini Mungu, na hizi vitu ambazo walikuwa wanaamini wakakufa, lakini wakapendeza Mungu kwa sababu wanaamini. Ambia mtu bila imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Maombi bila imani. And what is faith? Faith is the word of God. Weka neno la Mungu ndani yako unapoomba. The more unaomba bila neno la Mungu, the more unakuwa diviner. Amukusikia? Nasema ukiomba ukiwa una neno la Mungu, at the end of the day Unaingia ndani ya roho na unakuwa divine. Tunahitaji neno la Mungu icontrol kile kiko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Asema praise the Lord. Tunataka tuingie tupatane na hiyo neno. The reason why Mungu alinena na Joshua ya kwamba hiki kitabu cha Torati kisitoke kinywani mwako ni kwa sababu challenges zilikuwa. Waisraeli walikuwa na mambo, Waisraeli walikuwa na mudiscourage, lakini aliambiwa wache kuangalia Waisraeli, angalia neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio iko na suluhisho kwa Waisraeli. Bwana asifiwe. The more na focus on God's word, the more chochote ambacho kiko against you kinashindwa. Sema amen. Praise the Lord. Ambia mtu this week. Ambia mtu this week. Omba kulingana na neno la Mungu. Na ndio nimepeana prayer points na nikapeana scriptures ili ukiomba usiombe tu ukisema Mungu anibariki na ukose kuelewa ni verse gani inayosema Mungu anibariki. Haleluya. Ambia mtu Mungu hako nyuma la neno lake haitimizi. Rudia tena kwa nguvu. Saidia wale waongei, sema tena kwa nguvu. Mungu ako nyuma la neno lake aitimize. God is behind his word to confirm it. Mungu ako nyuma la neno lake aitimize. Nani anataka Mungu akutane na mahitaji yake? Nani anataka Mungu akutane na maombi yake? Hakikisha ya kwamba maombi yako yako ndani ya neno la Mungu, maana Mungu hako nyuma la neno lake aitimize. Unapoomba kulingana na neno la Mungu, you are telling God come. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Haya, fanya hivi. Inua mkono wako. Sema Mungu ni roho, na wale wanamwabudu lazima wamwabudu ndani ya roho na ndani ya kweli. Rudia tena, sema ndani ya roho na ndani ya kweli. Ndani ya roho na ndani ya kweli. Kwa nini Mungu anatafuta hawa watu? Kuna God the Father, the Son and the Holy Spirit. Ukipata hii nitamaliza. Kuna God the Father, the Son and the Holy Spirit. Okay? Mungu anatafuta akina nani? Wale wanamwabudu ndani ya roho na ndani ya kweli. Now, unity iko na God the Father, the Son and the Holy Spirit. Unapoabudu Mungu ndani ya roho na ndani ya kweli, Mungu hawezi akakaa mbinguni kwa sababu ushirika wake ni wa God the Father, the Son and the Holy Spirit. Hallelujah. Kwa hivyo wewe unataka kutafuta na Mungu, hakikisha ya kwamba unachukua Son na unachukua Spirit ili naye akimbia kui. Glory to God. Ukichukua Son na uchukue Son, sema Son ni the word. Spirit, si ni spirit. Basi Mungu anasikia upweke akiwa mbinguni, anasikia ako peke yake. Akiwa peke yake anasema I have to follow my unit, my friends.
Amen.
Come on, am I talking to somebody?
Amen.
Ukiabudu Mungu ndani ya roho na ndani ya kweli, Mungu hawezi akakaa mbinguni. Anatafuta watu wa aina hiyo, akuje awajoin, maana hawajali. Haleluya. Bwana asifiwe. So kila wakati ukianza kuabudu Mungu, hakikisha ya kwamba neno iko, na usiabudu kwa mawazo yako, abudu ndani ya roho. Oh, haleluya. Nasema abudu ndani ya roho. Ukiwa ndani ya roho, God will open your ears to hear. God will open your ears to hear heaven. Hallelujah. I have testimony. Masikio ya Mungu yako wazi. I know. Lakini uovu na dhambi ndio zinafanyanga Mungu asisikie. Haleluya. Angalia mtu mwambie, hata wewe Mungu anaweza kuongea na wewe. Ambia mwingine, hata wewe. Unajua tumejidharau, kila mtu anaongojanga wale wazee Mungu awaongeleshe, ama mchungaji Mungu amuongeleshe. Kila mtu anaweza kuongeleshwa na Mungu.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana yeye akikukuta unaabudu ndani ya roho na ndani ya kweli, anakuja kutafuta hao watu, anawatafuta waongeleshe.
Amen.
Glory to God. Anawatafuta wawe na ushirika nao.
Amen.
Na Mungu akiwa na ushirika na wewe Joshua, I assure you utapewa kalenda ya this year.
Amen.
Hautakuwa unang'ang'ana.
Amen.
Na ukijua kalenda ya this year, hata nani akuja asimame, mchawi asimame mbele yako, utapita na yeye. Kwa sababu gani? Unajua makusudio ya Mungu mwezi wa tatu. Glory to God. Unajua makusudio ya Mungu mwezi wa nne. Na mtu yeyote akilete maroho za kifo ili usiendelee na mambo yako, una declare ya kwamba hii haitafanikiwa kwa maisha yako. And that's the reason why tunakutana na kutangaza ya kwamba kila roho yeyote ambayo inaweza kutumwa this year haitafanikiwa. Tunaomba makusudio ya Mungu yatimie ndani ya maisha yetu. Tunaomba makusudio ya Mungu yatimie kwa familia zetu. Tunaomba makusudio ya Mungu yatimie kwa kazi zetu. In the name of Jesus. Kwa nini tung'ang'ane? Uliza mtu, kwa nini ung'ang'ane? Hauna ya kung'ang'ana. Kuna mmoja anasema not by power. Ah, come on. Neither by might, but by my spirit, says the Lord of hosts. Kuna mmoja anajua hii kazi ni ngumu, lakini tunapoleta yule analaisha kazi, yani anafanya kazi iwe rahisi, tunasonga haraka. Bwana asifiwe. Analetanga nini? Sema not by power, neither by might, but by my spirit. Glory to God. Ambia mtu hautashindwa. Ukiruhusu Roho wa Bwana, vitu zitakuwa rahisi. Haleluya. Mtu yeyote tulipokuwa tunatangaza prayer and fasting, aliweka mawazo ya mtu, hata saa hii anakula. Hii kitu haiwezekani. Ukianza kusema itawezekana, haiwezekani. Lazima utoke kwa itawezekana, uingie kwa yule anakuwezesha.
Amen. Amen.
Glory to God. Hakuna mtu kwa kanisa hii hawezi omba na kufunga.
Amen.
Ambia mtu ni ukweli. Lakini wakati prayer and fasting inatangazwa na unaanza kuwaza kuhusu hii hali itakuwa namna gani, sijui ama itawezekana, hata sijui ama ninaweza kuskip chai, kisha shetani anaingilia. Biblia inasema si kwa nguvu. Kwa hivyo wacha kufikiria kama mtu. Saidia mtu, mwambie wacha kufikiria kama mtu. You are born again. Kumbusha mtu, mwambie you are born again. Kila wakati tukiingia na tunasema si kwa nguvu wala kwa uweza, Mungu anakuja na anatutia nguvu na tuna overcome. 2026 mbingu iko wazi.
Amen. Amen.
Na kuambia 2026 kuna mighty breakthrough.
Amen.
So ukiwa huko umejoin, join today.
Amen.
Ili usiachwe na this mighty breakthrough. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Challenges are sure to come, lakini ukweli ni kwamba aliye ndani yetu alishinda.
Amen.
Aliye ndani yetu alishinda. Sio wewe, lakini aliye ndani yako atashinda.
Amen.
Preach to somebody, mwambie fear not. God is on your side. Usiogope. Kuna mmoja anakuombea. Usifikiri sisi tunaomba. In fact, Yesu kila wakati anatuombea. Amen.
Amen.
Na imagine anatuombea ili tuombe. Are you getting what I'm saying? Unaombewa ili uombe upate nguvu za kuomba. Na kila wakati anakuanga tayari kuombea kila mtu, lakini wengine wanasema haiwezekani. Ambia mtu join this week. Angalia mtu uso, mwambie join this week. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nitaongea hii alafu I'll continue another day. Ili mbegu iweze kuota na ikomae ama ikue, lazima kwanza ikufe. Yesu alikuwa peke yake, akakufa. Baada ya kukufa tukapatikana. Bwana asifiwe. Wakati Jesus anakufa, anakufa ili kuanze kutokezea the original, zile vitu za maana katika maisha yake. The reason why tunaomba ni ili carnality ikufe.
Amen.
Are you hearing what I'm saying? Ili mtu wa ndani afufuke sasa.
Amen.
Mtu wa ndani ndio anaweza kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
Mtu wa nje anaoppose sauti ya Mungu. Tunaomba ili huyu mtu akufe, ili yule mwingine atokezee, asikie mbingu inasema nini. Nyinyi mnanyamaza. Asema asikie mbingu inasema nini. Mungu aongei na haya masikio. Mungu anaongeanga na masikio ingine ya ndani. Biblia inasema wako na masikio na wafanye nini? Hawasikii. Hiyo ni kumaanisha kuna masikio ingine inahitaji ule mtu wa ndani. The more unaua huyu mtu wa nje, the more mtu wa ndani anapata masikio.
Amen.
Hallelujah. The more unaua huyu mtu wa nje, the more unamalizana na yeye. Maana asubuhi hakukunywa chai, mchana hakukula lunch, usiku hakukula. Sasa anaanza kuuliza what is happening. The more anauliza, the more ule mwingine anaamuka.
Amen. Amen.
Glory to God. The more anaamuka, the more unapata message ya 2026.
Amen.
Hallelujah. My prayer deep in my heart ni Mungu awaongeleshe. Msiongoje pastor aongeleshwe kwa sababu ye. Kila mtu Mungu amuongeleshe. Maana the more unaambo, the more haupatikani tena. Mungu anaanza kukua ndani yako, anakuwa ndani yako mpaka anakuwa na masikio inaanza kusikia mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii seed lazima ifanye nini? Ikufe. Hii seed lazima ifanye nini? Ishe. Ili the inner man agerminate. Hello? Nasema the inner man afanye nini? Na hapo ndio hatutapata seed, hatutapata chakula. Oh.
Tunapanda kuanzia mwezi wa pili tunakula. Angalia mtu mwambie kula mbegu. Kula mbegu yako. Prayer, ambia mtu prayer ni seed. Angalia mtu sana, mwambie prayer ni seed. Maombi ni mbegu. Ukikula mbegu, tarajia kuombaomba. Mwangi, usikubali kukula mbegu.
Amen. Amen.
Panda.
Amen.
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 Panda. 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 James, panda. Usikubali kukula mbegu.
Amen.
Hallelujah. Simulize wale watu wamekaa duniani hii. Na kuambia huu mwili hata upatie nini, kesho utaitisha. Amen. Bwana asifiwe. Hata ukule nini, kesho utasikia nini? Utahisi njaa. So lazima tu deal na hii seed ili yule ako ndani achipuke.
Amen.
Wakati Yesu alifufuka, sasa kukapatikana, inua mkono useme mimi.
Mimi.
Sasa Yesu hayuko peke yake, ako na brothers na sisters.
Amen.
Bwana asifiwe. Na walipatikana kwa njia gani? Kupitia yeye kukubali. Help me. Kukubali akakufa, ili akatokezea, akaleta wokovu, watu wakapatikana na wakashuhudia habari za Yesu.
Amen.
Praise the name of the Lord. Huna haja ya kuachwa. Join the winning team this week. Amen. Bwana asifiwe. Na nataka kwa neema za Mungu niseme tu, hata ukiingia jioni utalipwa tu kama wale waliingia asubuhi. Kwa hivyo ingia tu.
Amen. Amen.
Amen. Ukiingia tu na uwe serious, utalipwa kulingana na vile utakuwa serious.
Amen.
Usiingie na utoke, ingia. Ambia mtu ingia na uanze maombi. Bwana asifiwe. Yaani kusikia chakula hivi, kuna mtu mate sijui inaenda sijui wapi. Yaani mtu anakuwa tu ni kama kuna roho ya kupenda kukula. Yaani roho ya chakula, chakula, chakula inahitaji tuikaushe in the name of Jesus. Bwana asifiwe. For this church kukua, ambia mtu ni through prayer. Ambia mtu ni kupitia maombi. Hakuna sarakasi. Tunaomba Mungu anatuongelesha na tunaenda hatua nyingine. Na lazima tuende mpaka tufike in Jesus name. Glory to God. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Siinua mikono yako, nataka kuomba kwa ufupi sana alafu tumalize. Nataka kuomba. Nataka kuomba. Nataka kuomba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Waishe, come, come, come.